Studio inawaletea.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa mara nyingine tena, ikiwa tunakamilisha awamu yetu ya mwisho ya kipindi chetu ambacho tulikuwa tunazungumzia kuhusu habari ya hatari ya ulimi na mengi, alhamdulillah tuliweza kuyazungumza, na leo tunakamilisha kwa kukumbushana kwa ufupi yale ambayo kwamba tuliyazungumza katika awamu ya pili, tuliposema kwamba mara nyingi ulimi unachukua nafasi kubwa sana kuweza kumfahamu mwanadamu, elimu yake, kufahamu akili yake, kufahamu uzito wake kama mwanadamu. Mara nyingi inapitia kwa ulimi. Wakati tulipothibitisha kutokamana na kile kikao ambacho kwamba tulikitaja kuwa Imamu Shafi rahimahullah alipokuwa akitoa darasa yake, ghafla alitokea bwana mmoja ambaye kwamba amevaa mavazi ya mtu ambaye kwamba ni msomi, yani akionekana kuwa mwanachuoni, ni mtu mjuzi, lakini alipokuja kukaa na alipouliza suala ikafahamika kwamba yeye si mtu msomi wala hana chochote katika masala ya usomi. Na Imamu Shafi hapa akasema sasa hivi imefika ule wakati wa kunyanyua ama kunyosha miguu yangu, kwa sababu aliweza kumfahamu kwamba yule bwana hana chochote katika elimu. Kwa hivyo nakumbusha tu kwamba mara nyingi wewe unafahamika uzito wako kupitia pale unaposema. Kwa hivyo ni lazima mwanadamu anapozungumza na anaposema achunge kule kusema kwake, ili isiwe kusema kwake na kutamka kwake ikawa ni uwepesi kufahamika kwamba yeye ni mtu asiyokuwa na maana. Na mara nyingi heshima ya mtu inahifadhiwa kupitia kwa ule ulimi wake ambao kwamba atakavyotumia. Hapa ndio nimependa kukumbusha tu katika awamu tulikuwa tukizungumza ya pili tulitaja haya maneno. Jambo lingine ni suala la pili ambalo lipo kwenye hii hadithi ambayo kwamba ndio yani mazungumzo yetu yanazunguka hapa. Hadithi tuliyosema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mkono pamoja na ulimi kwenye hadithi? Tulizungumza sababu ya kwamba kwa nini kwanza kumetajwa ulimi kisha baadaye kukazungumzwa mkono. Na sasa hivi swali ni kwamba kwa nini kumezungumzwa mkono pamoja na ulimi? Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kwa nini viungo viwili vimewekwa pamoja hizi ikawa ndiyo kufahamika kadri ya mwanadamu aliislamu ni kwa vitu viwili hizi? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja yani viungo hizi viwili ni kwamba mara nyingi mkono ndio unaosimama kufanya vitendo kuliko kiungo chengine. Yani mkono una nafasi kubwa sana ya kutekeleza matendo ya mwanadamu kuliko kupitia kiungo chengine. Ulimi huwa unaabir na unaeleza yale matakwa ya nafsi. Kwa hivyo mara nyingi ulimi unazungumza yale mahitaji yote ya kibinadamu, mara nyingi yanapitia kwa ulimi wake. Lakini vitendo ambazo mwanadamu atatekeleza na atafanya, mara nyingi ulimi unachukua nafasi kubwa sana katika kufanya kuliko viungo vingine. Kwa hivyo lazima mwanadamu hapa achunge sana mikono yake, kwamba asijaribu kutumia mkono wake akafanya maovu, ima kwa kumpiga mtu, akafanya maovu ima kutukua kitu cha mtu, na hali kadhalika mengine ambayo kwamba yasiyokubalika kisheria, kwa sababu mkono vile vile ni mwepesi sana kunyanyuka na kutekeleza kitendo, na pengine bila ya kufikiria kwamba pale panapopelekwa mkono ni mahala panafaa ama ni mahala hapafai. Kwa hivyo ni kwa sababu hii ndio taona hadithi imetaja mkono vile vile pamoja na ulimi. Pamoja kwamba ulimi unachukua nafasi kubwa sana katika hii hadithi kuliko mkono, lakini pia kutaja mkono ni kwa sababu mkono vile vile una nafasi ya kutekeleza matendo mara nyingi, kushika kisichofaa kushikwa, na kutukua kisichofaa kutukuliwa na kupeana kisichofaa kupeanwa, na pengine kumdhuru mtu kwa kumpiga mahala ambapo kwamba bado haijafikia kwamba mtu amdhuru mwingine ama ampige mwingine. Na ndio utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa mashuhuri kabisa katika Sunan Tirmidhi, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, asema sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha asbaha ibn adama, mwanadamu anapoamka asubuhi, idha asbaha ibn adama, mwanadamu anapoamka asubuhi, fa innal a'dha'a kullaha tastakfi al-lisan, viungo vyote vyake huwa zinanyenyekea ulimi wake. Mwanadamu anapoamka asubuhi yake, viungo vyote huwa vinanyenyekea ulimi wake. Na katika lafudhi nyingine imekuja yani takfir al-lisan, kwa maana hiyo hiyo kwamba inanyenyekea yani ulimi wake, na zinasema kumwambia ulimi ittaqillaha fina, yani viungo vinasema kumwambia ulimi ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Fa innama nahnu bika, sisi viungo vingine ni wewe. Fa in istaqamta istaqamna, yani wewe ulimi utakapokuwa sawa na utakapokaa imara ukawa hutopotoka kufanya makosa, basi vile vile istaqamna, na sisi tutakuwa tuko katika sawa. Wa in i'wajajta i'wajajna, na ukienda kombo kidogo, basi na sisi sote itakuwa mwendo ni huo huo tu, tutaenda kombo, kwa sababu wewe tayari ushatupotosha na kutupeleka katika njia mbaya. Yani hii ni tabia na hii ni hali kutokamana na maumbile ya mwanadamu, huwa viungo ni kama vinavyosema haya maneno kumwambia ulimi kwamba mche Mwenyezi Mungu kwetu sisi, kwamba usimame uwe imara. Utakaposimama kuwa imara, basi na sisi tuko hivyo, lakini ukipotoka, basi utatusababishia na sisi sote kwenda katika hali ambayo kwamba ni yenye upotofu. Na hivi ndivyo ukichunguza sana utakuta hakika ndivyo ulivyo hali hiyo, kwa sababu kwanza ni hadithi ya Mtume sallam, bila shaka lazima iwe maelezo yake ni ya kweli. Pili, kitabia na kimaumbile ya kibinadamu namna hiyo, mwanadamu aweza akatoka akaenda pahala na akakutana na mwingine mwendani wake, wakakosana kimaneno, ghafla tu akaja akatoa neno ambalo kwamba la kumuudhi hali ya juu kabisa ndugu yake Muislamu. Anapofanya hivyo, yule pia mwenzake Muislamu ni binadamu, na yeye pia atakuja kusikia uchungu. Yatakuja mambo yale, badali yawe ni maneno, kisha itakuwa tayari ni kurushiana maneno, kisha makonde, kisha imekuwa ni vita, imekuwa watu wote sasa hivi wamekuwa wasimama kuhusu jambo fulani au mambo kama jambo fulani, makosa fulani aliyomkosea mwendani wake. Imekuwa watu washughulika na hali ile, kutaka kupatanisha, basi haya mambo tumalizeni hapa, mbona mfanya hivi? Watu wote wameharibikiwa kwa sababu ya neno ambalo kwamba wewe ulimwambia ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo, kwa sababu hii yataka sana hata ule mzaha wako utakaokuwa wazungumza, pia uangalie mzaha ule una kiwango gani. Ni mzaha ambao utamkasirisha mwendani wako, ama ni mzaha wa kawaida, labda mwenzako hatosikia vibaya. Sio kila mizaha tu basi unaleta. Ama uangalie ndugu yako Muislamu ule wakati ambao kwamba wewe wafaa kumfanyia mizaha, umwangalie katika hali yake. Je, ni wakati mimi huyu unaweza kumfanyia mzaha, ama wakati hauruhusu kwa sababu ni mtu tayari amesakasirishwa na jambo fulani, ama labda ana dhiki fulani, kisha wewe unakwenda kumtilia bughudha nyingine, kumfanyia mizaha ambayo mwisho wake inakuja ni kesi na dhiki na tabu na utesi mbalimbali kwa sababu hiyo. Kwa hivyo lazima tuangalie, kwa sababu viungo vyote hizi zinasimamiwa na hunu ulimi. Kila kiungo kitafanya kazi wakati ulimi kikianza kusema, na pengine ikisema vibaya viungo vyote vitaharakika kwa mwanadamu kwa sababu ya neno hili lililotoka kwenye ulimi. Hii ni mafunzo muhimu sana ambayo kwamba tunataka tuyachukue katika maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an utakuta amezungumza aya nyingi kueleza ile hatari ya ulimi na kukanya kuwa mwanadamu asipayuke tu, yani bila ya kufikiria. Ukiangalia katika Suratu Qaf aya 16 mpaka 18, Mwenyezi Mungu asema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Mwenyezi Mungu asema tumeumba mwanadamu Na tunaelewa tabia ya mwanadamu, kipi ambacho kwamba kinamshawishi na kumtia wasiwasi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kisha Mwenyezi Mungu asema na sisi tuko karibu zaidi na huyu mwanadamu kuliko mshipa wake wa shingo. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu asema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Aya hii tushawahi kuizungumza huko nyuma, lakini tutaizungumza tena mara nyingine kwa sababu ule mzaha ambao tumeutaja hapa mara nyingi tunaofanyiana, kisha baadaye ukaenda ukamuudhi mwingine na ikawa si kwa njia mzuri, basi haukuwa ni mzaha tena kama unavyodhania, limekuwa ni jambo ambalo kwamba la kuhisabika kuwa ni kosa. Kwa nini? Kwa sababu ndugu yako hakufurahishwa wala hakupendezwa na yale maneno uliyokuwa umemueleza. Na wewe ukiulizwa sema, mimi nilikuwa namfanyia mzaha tu, nilikuwa si lengo la, lakini hukudhania ama hukufikiria ule mzaha ambao kwamba unauzungumza utamudhi mtu kiasi gani. Lazima ulione la mzaha ni lipi litamfurahisha mtu na ni lipi litamuudhi mtu. Hakuna mzaha kwenye jambo ambalo kwamba ukiangalia sura yake litamkasirisha ndugu yako tu mwanadamu, kisha wewe useme kuwa huyu ni mzaha. Mzaha ni ule ambao kwamba ndugu yako Muislamu hatochukulia na wala hatakasirishwa wala hatasikia vibaya kwa mzaha kama ule. Hii ni aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili nililozungumza, Mwenyezi Mungu anatutahadharisha kutokamana na kusema bila ya kufikiria lile ambalo kwamba tunasema. Na hakuna mwanadamu Muislamu ambaye kwamba ana imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kisha akawa hajui kwamba tamko lolote ambalo kwamba atakalolitoa katika ulimi wake basi halitohesabiwa. Kila mwanadamu Muislamu ambaye kwamba amemkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam alikubali hili na alijua kwamba kile nitakachokisema basi bila shaka kitahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kusiwa kuna uzito katika kuyatuja maneno yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya nyingine, aya ambayo kwamba iko katika Suratul Mu'minun aya 3, Mwenyezi Mungu asema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Aya 3 asema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na wale ambao kwamba yani kutokamana na maneno ya upuzi, maneno yasiyokuwa na faida, maneno yasiyokuwa na maana, basi wao hujiepusha na maneno kama haya. Kwa nini? Ni kwa sababu ukizama katika maneno yasiyokuwa na maana, basi unasababisha ulimi wako kuteleza na usababisha kupata dhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni sifa ambayo kwamba ni ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza kwenye aya hii, baada ya kuzungumza khushu'i katika swala. Kisha hao hao waumini ni wale ambao kwamba katika maneno ya upuzi yasiyokuwa na faida na maana, wao hujiepusha, hawapendi tu kusema, bali wanasema maneno ambayo kwamba ni ya kisawasawa. Kwa hivyo ili tubakie kwamba sisi ni Waislamu bora, ni lazima tuhakikishe kwamba tuko katika ile siratu almustaqim katika maneno yetu. Allahumma ila mtu akiteleza, kwa kuteleza akatamkwa na neno ambalo kwamba si la sawa, basi itafahamika kwamba huyu niteleza kwa sababu si kawaida yake. Lakini ikiwa mwanadamu hana tabia hiyo, basi lazima awe atakuwa mwenye kujichunga saa zote, ili asitoke katika mstari kwamba yeye ni Muislamu bora, kwa sababu atuja yale maneno yako. Ndugu katika iman, tubakini katika kuihifadhi hii amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhisabu kwamba sisi ni Waislamu bora, na tubakini katika kuhifadhi ulimi wetu, ili ule wakati ambao kwamba sisi tuishi katika ulimwengu, basi watumika katika mazuri, katika kutenda kwetu na kufanya kwetu, kutenda kwetu kwa mikono yetu na kusema kwetu na ndimi zetu. Ule wakati katika tukifanya haya, basi yawe ni mazuri tu ambayo kwamba tunayapata. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Na atajalia haya tuliyozungumza yawe ni faida kwenu inshallah na faida kwangu, na atutakabalie na atuwekee katika mizani za hasanati zetu. Na mpaka hapa itakuwa tumekamilisha kipindi chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.